Mara nyingine tena nakutakia heri ya siku ya THM, na tumekusanyika hapa mbele za Mungu na neno ambalo Mungu ameweka katika moyo wangu katika siku hii ya kuadhimisha miaka 9 ya THM. Neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu linasema kuyasahau yaliyopita na kuyatafakari yajayo. Kuyasahau yaliyopita na kuyatafakari yajayo. Forgetting the past and thinking about the future. Hilo ndilo neno ambalo Bwana kaweka katika moyo wangu katika siku hii tunaposherehekea miaka 9 ya THM. Na niweze tu kusema kwamba miaka 9 hii tunajifunza kuhusu kusahau yaliyopita na kutafakari yajayo. Somo hili litatusaidia kujitathmini wenyewe. Utanielewa baadaye. Somo hili litatusaidia kujitathmini wenyewe tulikotoka na kutupa matumaini mapya ya baadaye. Linatusaidia kutathmini tulikotoka na kupata matumaini mapya ya baadaye. Kupata matumaini mapya kama THM, kama kanisa, lakini kupata matumaini mapya kama idara za THM, kupata matumaini mapya kama vitengo vya THM. Na kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi inakupa nafasi ya kutafakari ulikotoka, hata wewe mshirika kuweza kujua namna gani umekuwa ukiendelea kumtumikia Mungu wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kutafakari na kutupa matumaini mapya kwa huduma zetu binafsi, kwa utumishi wetu kila mmoja jinsi alivyoitwa. Lakini ni wakati wa kuangalia ajira zetu na kazi zetu na kuona tuwe na matumaini mapya tena, kwa sababu tunaangalia matumaini mapya yaliyo mbele yetu. Nataka nikutie moyo, hata kama ni mfanyakazi, hata kama ni mfanyabiashara, hata kama ni mwanafunzi, hata kama uko katika level yoyote ya kupata kipato kwa namna yoyote, nataka nikwambie hili somo litakusaidia kutafakari ulikotoka na kuangalia kule unakoelekea kwa matumaini. Nikwambie kwamba hata kama upo katika ndoa au katika mahusiano, una mchumba, huna mchumba, mahusiano yanaleta shida, lakini nataka nikwambie tu ni kwamba bado ni wakati wako wa kutafakari ulikotoka na kupata matumaini kule unakokwenda. Nikutie moyo hata wewe ambayo una familia, kwamba familia yako inaweza kuwa inapitia wakati mzuri au wakati mbaya, lakini wakati kama huu, kwa neno ambalo nitakwenda kuzungumza na wewe, ni kuweza kupata nafasi ya kutafakari ulikotoka na kupata matumaini mapya. Kama una ndoto ya biashara, una ndoto ya jambo lolote, una haja yako yoyote ya moyo, kama kuna mambo yako ambayo umekuwa ukiyatafakari ukiyafanya kwa miaka mingi ya nyuma, popote pale, mimi haijalishi ni miaka 9, ni miaka 10, ni miaka 2, ni mwaka mmoja, ni miaka 20, umekuwa na jambo ambalo linakusumbua, kuna ndoto ambazo unazo, kuna haja za moyo wako. Nataka nikwambie katika mchana wa leo ni wakati wa kutafakari kule ulikotoka na kupata matumaini mapya kule unakokwenda. Andiko letu lipo katika Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na wa 19. Bahati leo nimeliandika hapa hapa, lakini kuna nyakati nitamtaka msomaji wangu asome mambo baadhi. Lakini kwa hili andiko linasema, Isaya 43 mstari wa 18 hadi wa 19, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Haya ni maneno nabii Isaya, ukweli kabisa, wanatheolojia tunajua alikuwa akiangalia mwanzo mpya kupitia Yesu Kristo. Alikuwa anatafakari kwa habari ya wana wa Israeli kwamba watatoka katika kipindi cha sheria, watatoka katika kipindi cha kumwabudu Mungu kwa kupitia sheria, na sasa kuna njia nyingine ambayo Bwana anakwenda kufanya. Lakini kwa muktadha wa jambo hili bado inaonyesha mambo ambayo nitakwenda kufundisha kwamba zipo nyakati zilizopita katika kila jambo Na zipo nyakati zinazokuja katika kila jambo. Kwa habari ya kumwabudu Mungu alikuwa anawaambia hakuna shida, lakini akawapa neno moja kwamba unapotafakari mambo ya nyuma usiyakumbuke mambo ya nyuma. Na nitakwambia sana leo, na wala usiyatafakari mambo ya nyuma. Lakini akasema, tazama ninatenda jambo jipya, ni mwanzo mpya. Kiongozi hapa wa praise team alikuwa anasema leo ni mwanzo mpya. Kwa hiyo katika mwanzo mpya, ukiwa katika mwanzo mpya, kazi mojawapo ambayo unatakiwa kufanya ni kutokumbuka yaliyopita, ni kutotafakari yaliyopita. Unaangalia future yako, unaangalia mambo ya mbele kwa matumaini. Kwa hiyo hata Mungu akasema ninataka kufanya jambo jipya, lakini akauliza swali ambalo na mimi nataka nikuulize. Mungu akasema, je, hamtalitambua? Je, wewe katika akili yako unaona kama Mungu anaweza akafanya jambo jipya na ukalielewa? Na ndio maana akawaambia, je, hamtalitambua hili jambo? Ni kama swali kile pale Biblia imeuliza swali, hamtalijua. Biblia za Kiingereza inasema kwamba do you not perceive it? Yaani ni kama huliweki katika akili yako. Perception ni mambo ambayo yanaumbika katika akili, katika ufahamu. Na hata kujua ni akili, ni ufahamu. Je, katika akili yako, katika ufahamu wako, unajua kwamba kuna wakati Mungu anafanya mambo mapya na utayaelewa? Je, utayadaka? Je, utayachukua? Are you going to perceive the new style, the new way that God wants to do things? Kwa hiyo Mungu akawaambia wana wa Israeli, msiyakumbuke ya nyuma, msiyatafakari hayo ya nyuma, lakini ninakwenda kufanya jambo jipya. Wasiwasi wangu, je, mtalijua? Na kama hamtalijua, moja ya mambo ambayo nitakwenda kufanya, hata pasipo na jangwa nitatoa maji. Palikuwa panaonekana kuna ukame, kwenye upya ninakwenda kutoa maji. Panapoonekana kama ni nyika, nyika ni mahali ambapo pameachwa, hapalimwi, hakuna watu, ni mahali ambapo pamekuwa abandoned, ni mahali ambapo yani Biblia za Kiingereza inasema wilderness, ni mahali ambapo kama hakuna shughuli zinazoendelea, lakini anasema hata katika mahali hapo bado nitakwenda kutengeneza njia. Panaonekana kwamba hakuna maji, nitakwenda kuweka mito ya maji. Hata katika jangwa panapoonekana ni pakame, bado nitaleta maji. Kwa hiyo hayo ndiyo matumaini tulionayo. Wafilipi 3 mstari wa 12 hadi wa 14 ni mstari wangu wa pili, alafu baada hapo nitakueleza nini cha tunachojifunza. Wafilipi 3 mstari wa 12 hadi wa 14. Sisemi kwamba nimekwisha kupokea haya au kwamba nimekwisha kuwa mkamilifu, la hasha. Ukiangalia katika hii Wafilipi, kiukweli Paulo alikuwa anazungumzia kuanzia kule alikokuwa zamani kabla hajaokoka. Akasema nilikuwa nafanya hivi nategemea, akasema kama ni kujisifu nitajisifu, kama ni kwa habari ya kujisifu mimi nimetahiriwa katika. Kulikuwa na watu walikuwa wanamuudhi, wanamchanganya kwa habari ya sheria na kwa habari ya kumpokea Yesu Kristo. Akawaambia sikiliza, mimi kwa habari ya sheria mimi nilitahiriwa siku ya 8. Kuna mwingine ametahiriwa siku ya 8, mimi ni Myahudi. Akasema mimi ni Myahudi kutoka kabila ya Benjamini. Akasema mimi ni Mwebrania wa Waebrania. Kama ni Mwebrania, mimi ni Mwebrania vizuri sana. Akawaambia sikiliza, kama ni kwa habari ya sheria mimi dini yangu ni Farisayo. Sasa kuna mtu akuni challenge, lakini mambo yote hayo niliyaona takataka. Lakini ashukuriwe Mungu, akasema hata katika Kristo ninalo tumaini la mbele kufikia ufufuo wa wafu. Sasa ndio akaishia kusema nisijioni kwamba nimekwisha kufika kule, ninayo taraja ya mbele. I have my goal. Na naamini katika maisha yako kuna mambo ya mbele ambayo unayatarajia. Kuna goals, kuna malengo ambayo yako mbele. Anasema mimi na lengo, lengo nilionalo ni kumpata Yesu Kristo. Lengo nilionalo ni kufikia kiama ya wafu. Lakini anasema pamoja na hayo yote hayo nilionayo, sijidhani kwamba nimefika na kwamba nimekuwa mkamilifu, bali nazidi kukaza mwendo ili nipate kile ambacho kwa ajili yake Kristo amenifanya niwe wake. Ndugu zangu, bado sijihesabu kwamba nimekwisha kupata zawadi, nimeshafikia lengo. Sasa hapa ni muhimu sana. Lakini jambo moja ninalofanya ni kusahau mambo yote yaliyopita. Kwa hiyo anakubaliana na Mungu katika Isaya kwamba katika ujumla wa mambo yote ninafanya jambo moja, ni kuyasahau yote yaliyopita na kukaza mwendo kufikia yaliyo mbele yangu.
Kwa hiyo focus ni mbele na wala sio nyuma. Yaliyo nyuma, pamoja na kwamba mengine ni mazuri, nitakusomea. Alisema kuna mengine nilikuwa ni ya faida kwangu, lakini nayaona kama mavi kwa sasa hivi. Lakini ninaangalia, nikiangalia mbele bado najitia nguvu katika Bwana. Sasa kuna mambo matatu ya kujifunza katika maelezo haya, katika maandiko haya mawili niliyosoma, kuna mambo matatu ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba katika maisha kuna msimu au wakati uliopita na msimu au wakati ujao. Haya maisha, yani hata hapa tulipo sasa hivi, kuna wakati uliopita, kuna wakati ujao. Kuna msimu uliopita, kuna msimu ujao. Sasa katikati ya misimu hii miwili, najua kuna wakati uliopo. Mimi kwangu nauita huu wakati uliopo ni wakati wa kujifanyia tathmini. The present time in between these two seasons. In life there is past and there is a future season. But in between two seasons there is the present time. And this time for me, the present time is a time for evaluating yourself, to do self-evaluation. Wakati uliopo ni wakati wa kujitathmini kwa mambo yote yaliyopita, yawe mema au mabaya, na kufanya maamuzi ya kuboresha msimu ujao. Sasa upo uwezekano kwamba msimu ujao unaweza kuwa ni bora kuliko uliopita. Yaani msimu uliopita ulikuwa mambo hayaendi vizuri. Kuanzia hapa ulipo ukitafakari mambo ya nyuma yalikuwa hayaendi vizuri. Sasa ipo namna na upo uwezekano wa mambo kuwa mazuri mbele. Hata kama mambo yalikuwa manyuma kabla ya leo na mpaka hapa ulipo, kwamba kuna mambo yalikuwa sio mazuri, wakati ujao unaweza kuwa ni bora kuliko wakati uliopita. Lakini kuna nyakati nyingine wakati wa nyuma ukawa ni mbaya kuliko ule uliopita. Amini, wakati ujao ukawa ni mbaya kuliko uliopita. Zipo nyakati katika maisha unaweza kaenda grafu hivi, afadhali ya jana, leo ndio mambo yamekuwa mabaya zaidi. Hizo nyakati zipo. Wewe nisikilize kwa makini ninachotaka kukuambia. Lakini pia katika maisha kuna nyakati kwamba wakati uliopita ulikuwa bora, lakini wakati ujao ukawa ni bora zaidi. Kwamba sio kwamba huko nyuma kulikuwa ni kubaya kabisa, kulikuwa ni bora, lakini wakati ujao nikawa ni bora zaidi. Lakini pia wakati huo inawezekana wakati uliopita ulikuwa ni mbaya, wakati ujao ukawa mbaya zaidi. Hiyo inawezekana. Na mimi najua ni mwanadamu, naelewa mambo yanatokea. Lakini kitakachofanya msimu mbaya kuwa bora mbeleni au wakati bora kuwa bora zaidi huko mbele ya safari ni kujipa nafasi ya kutathmini na kuamua kubadilika au kubadilisha utendaji. You are not ready for a change, forget about improving yourself. Hapa nazungumza kuhusu mabadiliko. Kuna watu wengine ni gumegume, kubadilika hawatakagi kabisa. Alivyoanza jana style ile business as usual. Kwenye taasisi watu wanasema kuna business as usual. Yaani utendaji ule ule hata hukupi matokeo, wewe umekazana tu. Yaani mambo yakupi matokeo, mambo yaendi vizuri, naambia mimi nimekumbatia, mimi hii ndio namna yangu ya utendaji kazi. Forget about change. Forget about tomorrow to be better. Nataka nikwambie kwamba kitakachokusaidia ni kuamua kwamba unabadilika ili kubadilisha mambo huko unakoelekea. Jambo la pili la kujifunza. Jamani, leo ni matatu tu. Alafu unaweza ukashangaa kabla hujafikiria mimi nimeshamaliza. Wewe nisikilize kwa makini. Jambo la pili, njia mojawapo ya kuleta mabadiliko chanya, positive change. Njia mojawapo ya kuleta mabadiliko chanya katika maisha ni kusahau au kutotafakari msimu uliopita, na ndiyo somo langu hasa. Mwanzo nilikuwa nakwambia tu kwamba ipo misimu, wakati uliopita na wakati ujao. Wakati uliopo utumie kutafakari ulikotoka, lakini uboreshe, kuamua, ufanye mabadiliko kwa wakati ujao. Sasa katika kufanya mabadiliko sasa chanya, one of the ways to bring positive changes in life is to forget or not to think, not to consider about the past season. Kutotafakari, kusahau msimu uliopita. Haya, twende tena katika Isaya 43 mstari wa 13. Naomba wa 18. Nisomee mstari wa 18 tu. Hiyo hiyo Isaya niliyoisoma katika kuthibitisha hili, Mungu mwenyewe anasema. Haya, nisomee hiyo Isaya 43 mstari wa 18.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Usiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala usiyatafakari mambo ya zamani. Basi usiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyatafakari mambo ya zamani. Kama moja ya mambo ambayo nitakusaidia hapa baadaye kukueleza taratibu kwa nini usikumbuke. Usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyatafakari mambo yaliyopita. Haya, Wafilipi hiyo hiyo tena, Wafilipi 3:13 ambayo ni ya Paulo, na yeye alisemaje? Wafilipi 3 mstari wa 13.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika,
Sijidhani kwamba nimefika kule niendako,
ila natenda neno moja tu,
ila ninachotenda ni neno moja tu,
nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
nasahau yaliyo nyuma na yachuchumilia yaliyo mbele. Sasa kwa nini ni muhimu kusahau yaliyopita? Ukitumia muda wako mwingi kufikiria dhambi za nyuma, kufikiria makosa ya nyuma, kufikiria kushindwa kwa nyuma, utaishia kukata tamaa na kuathiri maisha yako ya baadaye. If you use your today and spend most of your time thinking about your past sins, your past mistakes, your past failures, you will end up disappointed and affect your future. I can guarantee you. Yani kama utachukua, yani leo uitumie kwamba hey, kwa kweli mimi ni mbovu. Mwe. Kuna wengine walizaliwa vizuri lakini mimi Unaenda kwenye kioo unajiangalia unasema hey, hivi wewe Leonard wewe? Wewe mkorofi. Unajua wewe ni mbovu sana. Unajua katika watumishi wote wewe ndio hopeless. Hopeless. Kuna mtu mmoja, kuna mama mmoja alioja hopeless. Lakini anajua sikia stress sio akajiita hopeless, anajua mwenyewe. Lakini anyway, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba ukichukua kuyatafakari yale ulioshindwa, uwezekano mkubwa yatakuathiri utendaji wako mbele. Take it from me. Na ndio maana hata Mungu akasema usiyatafakari ya nyuma. Najua hapa kuna wengine ni midebwedo, yani maisha yenu ya nyuma, hata sasa hivi miaka 9 hii tunapozungumzia miaka 9, inawezekana hata utumishi wako umekuwa ni shida, masomo yako yamekuwa shida, na kila chochote unachokifanya wewe kimekuwa ni shida, ni shida, ni shida, ni shida. Sasa leo ukiitumia kuyatafakari hayo, mimi nakuruhusu leo sahau. Tunataka Bwana afanye jambo jipya katika THM. Nataka ni Bwana afanye jambo jipya katika maisha yako. Lakini namna ya kufanya, sahau failures zako za nyuma, mambo yako ya nyuma ulioshindwa, ulivyotenda dhambi, ulivyovichakaza dhambi, ulivyofanya uasherati, uzinzi, ulivyokuwa mbovu, jinsi ambavyo wewe kila ukiambiwa hili unakwenda huku, ukiambia geukia huku unakwenda huku, ulivyoshauriwa hivi wewe ukakataa, yale mambo yote ulioshindwa. Na kuambia hivi leo, chukua nafasi ya kusahau ili utengeneze future yako vizuri. Kwa hiyo sio wakati wa kutafakari ya nyuma, lakini pia ukitumia muda wako mwingi kutafakari jinsi ulivyokuwa bomba huko nyuma, jinsi ulivyokuwa bora huko nyuma, jinsi huko nyuma wewe ulikuwa so smart, Wewe ulivyokuwa na maakili mengi katika utendaji wako, ukiamua kukaa unatafakari hayo, unajua hatari yake ni nini? Utabweteka. Kwa hiyo ukajikuta ulianza vizuri, huko mbele kukaanza kwenda hivi, kwa sababu ulijiona wewe ni smart sana, ulijiona wewe unaweza sana, ulijiona wewe ni smart sana, ulijiona wewe ni bora sana. Na ndio maana Mungu akasema yatafakari yaliyo nyuma. Amini, sahau kutafakari, acha kutafakari yaliyo nyuma, sahau yaliyo nyuma. Hata Paulo anasema neno moja ninafanya, ninasahau kwa sababu ninayo target mbele. Mbele yangu kuna jambo ambalo nataka kulifikia, lakini nafanya jambo moja, jambo moja, jambo moja, sio mawili wala matatu. Jambo moja ninalofanya ili nifikie mbele yangu, nifikie hatima yangu, ninasahau yote ya nyuma. Yao ni mazuri au mabaya, mimi I don't care. Lakini kuanzia hapa ninaamua kubadilika. Paulo msome, si tumesoma? Anasema neno moja mimi nafanya, nasahau yaliyopita, ila nakazania yaliyo mbele yangu. Sasa nakutaka nikutie moyo kwamba njia sahihi ya kufanya ni kusahau yaliyopita au kutotafakari mambo ya nyuma, mabaya au mazuri, na kutumia muda wako wa sasa kutafakari namna ya kuboresha. Badala ya kutafakari ulivyoshindwa, tafakari namna ya kuboresha. Na ndio maana Paulo anasema ninaangalia mbele. Hebu soma Wafilipi 3 mstari wa 8 na wa 7. Wafilipi 3 mstari wa 7 na wa 8.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Hata yale yalikuwa faida kwangu
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
niliyahesabu kuwa hasara
Kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara
Zaidi ya hayo, na hesabu mambo yote kwa hasara. Yote yaliyokuwa nimefanya vizuri, nimefanya vibaya, mimi kwangu na hesabu kama ni hasara. I don't want to take time thinking about the past. No.
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu
Sasa haya ni mambo ya kiroho, anasema kwa ajili ya uzuri wa kumfahamu Kristo.
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Kwa hiyo nikusaidie jambo moja tu. Badala ya kutafakari yaliyopita, mazuri au mabaya, chukua muda mwingi kutafakari utakavyofanya katika maisha yako ya mbele. Namna gani utakuwa bora mbele yako. The only time that you have is your tomorrow. Yani, yesterday is gone. Yesterday is gone with all what you did yesterday. Wala huwezi kudelete. Tulikuona mpuuzi jana, tulikuona mpuuzi wiki iliyopita na mwezi uliopita, wala hutadelete. Ndivyo tumekukopi, tumekuona. Ila wewe nataka nikwambie hivi, wewe chukua muda wako sasa kusema sawa, hiyo ilikuwa ni jana, hiyo ilikuwa ni juzi, hiyo ilikuwa ni mwaka jana, hiyo ilikuwa ni mwezi uliopita, lakini kuanzia sasa ninaamua kutafakari future yangu. Ninaamua kutafakari malengo yangu ya mbele. Ninaamua kufanya vizuri mbele yangu. Ndicho kitakusaidia. Kwa hiyo badala ya kutafakari ya nyuma, tafakari yaliyo ya mbele. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika maneno haya, kuwa mwangalifu kutambua na kutenda kulingana na njia ambayo Mungu anakuongoza au anakuelekeza. Kuwa mwangalifu kutambua kwanza, kutambua, na baada ya kutambua kutenda kulingana na njia ambayo mpya au njia mpya, ukitaka kusema njia mpya ambayo Mungu anakuongoza au anakuelekeza. Be careful to perceive and act according to the way that God leads you. Tumia muda wako mwingi kuelewa mwelekeo mpya kama nilivyosema, kuelewa maelekezo mapya. Naomba nisomee Isaya 43 mstari wa 19. Isaya 43, turudi tena mstari wa 19. Ndio yale maandiko niliyosoma.
Tazama, nitatenda neno jipya,
Ninakwenda kutenda, ni Mungu anasema nakwenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Kuna jambo ambalo ninakusudia kulifanya. Kuna jambo jipya ambalo nataka kulifanya.
sasa litachipuka.
Na sasa litaonekana, litachipuka, litakuwa wazi.
Je, hamtalijua sasa?
Je, hutafanya nini?
Hamtalijua sasa?
Hamtalijua sasa? Ni swali. Nikusaidie? Yaani tafakari mambo ya Mungu kabisa. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Tulia mbele za Mungu, peleka haja zako, peleka hoja zako. Muda wako mwingi spendi mbele za Mungu. Mungu ana jambo jipya anataka kulifanya katika maisha yako. Lakini wasiwasi wake tu ni kwamba je, utaelewa? Je, utatambua? Na ndio maana nimekwambia tambua, na baada ya kutambua tenda. Tambua tenda, tambua tenda, tambua tenda. Elewa fanya, elewa fanya, elewa fanya. Usipoelewa, usipomwelewa Mungu hufanyi. Mambo yataendelea vile vile. Sasa asubuhi ya leo na mchana wa leo nataka nikutie moyo kwamba tumia muda wako mwingi kuelewa mwelekeo mpya au maelekezo mapya ya Mungu. Mungu analo jambo jipya. Mungu anachokuwazia. Biblia inasema ninajua mawazo ninayowazia kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Angalia tumaini la Mungu ni nini? Angalia mapenzi ya Mungu ni nini? Angalia maelekezo ya Mungu ni nini? Angalia maagizo ya Mungu ni nini? Amua kuyatenda hayo, utapona. Na ndio maana Mungu anasema msitafakari ya nyuma, lakini kuna jambo jipya nataka kufanya. Lakini je, mtajua? Mtaelewa? Kwa sababu katika hilo kukupa hinti tu, nitafanya maji, nitatoa maji kwenye jangwa. Hata mahali ambapo paliona ni pakame, mimi nitatoa maji. Katika nyika nitatengeneza njia. Mahali ambapo palipoharibiwa, mimi nitatengeneza njia. Katika uangalifu huu, kama Paulo anavyosema sasa, kaza mwendo na kupambana sasa kutekeleza. Kwanza tambua hapa, tafakari, elewa maelekezo ya Mungu. Alafu ukielewa, kaza mwendo kupambana kutekeleza maelekezo ya Mungu kwa bidii. Wafilipi 3:12 hadi 14.
Si kwamba nimekwisha kufika
Si kwamba nimekwisha kufika
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate
au nimekwisha kuwa mkamilifu. Ninakaza mwendo nipate kulishika
kulishika lile ambalo kwa ajili yake
lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
nimeshikwa na Kristo Yesu.
Mimi ni so connected. Tuendelee.
Ndugu, sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Natenda neno moja, na sahau yaliyo nyuma, na chuchumilia yaliyo mbele.
Nakaza
Nakaza mwendo. Press on, keep on. Endelea, kaza mwendo kuyafanya yaliyo mazuri, yaliyo mema. Amua kutenda, amua kubadilika, amua kufanya vizuri, amua kuboresha. Pale ambapo ulikuwa na udhaifu, hebu weka nguvu. Mahali ulikuwa huombi, omba. Mahali ambapo ulikuwa unaelekezwa uelekezeki, amua kufanya. Mahali ambapo ulimwamini kabisa hapa Mungu kaniambia, amua kufanya. Malizia.
Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Amen. Sasa nimalizie na case study. Kuna kitu kinaitwa case study. Mwambie jirani yako case study.
Case study.
Nyie madaktari, case study ni nini? Eh? Nipeni tafsiri ya case study madaktari. Wao mna case studies. Case study ni nini? Eh? Nimekosa mimi Kiswahili chake. Eh? Somo la kesi. Case study ni nini? Eh? Somo wetu. Tumsaidie na mama huyu naye aelewe. Case study nini? Ni kama tukio halisi ambao ni kielelezo. Mimi nimetafsiri hivyo. Niko sahihi? Ambalo linatumika kama kielelezo cha uzuri au ubaya. Yaani kitu ambacho unajifunza kwacho. Unachukua case moja au tukio moja katika Biblia kwa mfano, linakuwa ni kielelezo cha hichi ulichokifundisha. Haya niliyofundisha, nataka tupate case study moja.
Na hapo ndio namalizia. Naomba nipeleke kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura 33. Nitakuacha usome kwa utulivu kabisa kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 20. Kuna mfalme mmoja anaitwa Manase. Nataka usome kwanza, nafikiri mpaka mstari wa, nitakueleza mahali pa kuishia kwanza, alafu baadaye nitoe maelezo, baadaye tumalizie. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura 33 mstari wa kwanza hadi wa 20. Twende.
Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala.
Mfalme mmoja, nimesoma sana habari za wafalme jamani, mniwie radhi lakini twendeni tu hivyo hivyo. Nimeyasoma sana haya mambo mpaka nimesema hey, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Mfalme Manase alivyokuwa, Biblia inasema alianza kutawala na miaka mingapi?
12.
12.
Akatawala katika Yerusalemu miaka 55.
Akatawala miaka 55. Nataka nikwambie kitu, katika wafalme ambao wametawala miaka mingi ni pamoja na Manase. Lakini angalia jinsi alivyoanza na alivyomaliza, ndio nataka iwe case study.
Akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana,
Akafanya yaliyo maovu. Yaani toka day one, toka siku ya kwanza anaanza ufalme, akafanya yaliyo maovu mbele za Bwana.
sawasawa na machukizo yote ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli.
Akaiga mataifa wanavyomchukiza Mungu.
Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipobomoa Hezekia babaye,
Moja ya kitu alifanya ni kwamba baba yake Manase ambaye ni mfalme Hezekia alikuwa amebomoa madhabahu za Baali na Maashera. Ama Baali ya kuabudu miungu alikuwa amebomoa. Yeye akaenda kujenga. Baba yake alimsaidia, aliyemtangulia alikuwa amefanya vizuri. By the way, Hezekia alikuwa mmoja wa wafalme wazuri sana katika Israeli, katika Yuda. Wale ambao nimewafundisha mnafahamu Yuda na Israeli. Sasa angalia, alikuwa moja ya kitu akafanya, akaamua kwenda kujenga tena ibada za sanamu.
akazisimamisha madhabahu za Mabaali, akafanya na sanamu za Maashera, akaabudu jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Akajenga madhabahu katika nyumba ya Bwana,
Sasa sikiliza alichofanya. Hey Mungu wangu, hey Mungu wa Israeli. Yaani kama hivi kanisani hapa nilete madhabahu ya miungu. Alichofanya akaamua kuleta na madhabahu ya miungu ndani ya hekalu. Twende.
napo ndipo alipopanena Bwana, katika Yerusalemu litakuwapo jina langu milele.
Pale ambapo pamesema kutoka na jina la Bwana, yeye akaamua kuleta miungu.
Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika nyua mbili za nyumba ya Bwana.
Sikiliza hapo. Unaona uasi aliyofanya jamani? Mnamuelewa huyu jamaa? Kaamua kuamua kujenga madhabahu za shetani ndani ya kanisa. Yaani kama hivi leo niamue niweke na kibanda cha kuabudu mizimu hapo ya babu zangu kina Maboko na kina Rutegama, nileta. Aya, msikilizeni, twende.
Tena akawapitisha wanawe motoni katika bonde la mwana wa Hinomu.
Akaona haitoshi, nitakuwa nawachukua watoto wangu nawapitisha kwa waganga, wanapungiwa mapepo na kuzindikwa kwa uganga.
Akatazama bao,
Twende taratibu. Akatazama bao. Mnajua kutazama bao? Kupiga ramli. Unaona machukizo alikuwa anafanya huyu jamaa? Sijui alifundishwa na nani. Wewe babako Hezekia alikuwa mcha Mungu. Leo unakuja kufanya ujinga huu. Twende.
akabashiri,
Kubashiri. Zile betting mnazofanyaga. Kwani kubashiri ni kufanya nini? Si ndio betting? Kusema keusi keupe, alafu hapa mimi naona zikija tatu na ndio nitakavyotajirika. Endeleeni kubeti kama mtatajirika. Niko hapa. Niko pale nimekaa. Twende.
akafanya uganga,
Akafanya uganga.
akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi
Sikiliza sasa huyu jamaa alivyoharibika. Akajihusisha na uganga na pepo utambuzi na wachawi.
na wachawi.
Wewe tu mtu mmoja. Haya, twende.
Akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana,
Mengine tusiandike. Akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana,
hata kumkasirisha.
hata akamkasirisha Mungu mwenyewe. Mungu akakasirika. Haya, twende.
Akaiweka sanamu ya kuchonga aliyoifanya katika nyumba ya Mungu,
Kama nilivyowaambia, ile sanamu akaenda kuweka ile sanamu katika nyumba ya Mungu hekaluni.
ambayo Mungu alimwambia Daudi na Sulemani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyochagua miongoni mwa kabila zote za Israeli nitaliweka jina langu milele, wala sitawaondoshea Miguu tena Israeli katika nchi niliyoagiza baba zenu, wakiangalia tu kutenda yote niliyowaamuru, yaani Torati yote na sheria na maagizo niliyowaamuru kwa mkono wa Musa. Basi Manase akawakosesha Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Akasema haitoshi. Akasema nyie hivi nyewe washirika wa THM, unajua niliwadanganya tu, hata baba yenu aliwadanganya. Yaani aje aibuke mwingine hapa awaambie kwamba aliyokuwa anawaambia Dr. Maboko achaneni nayo. Sasa ngoja niwaambie, dili hapa ni kwenda kuloga, ni kwenda kubashiri, ni kwenda kwa waganga, kwenda kwa wachawi. Dili ni kuleta hapa Baali hapa. Acheni huyo Mungu aliyomsema baba yenu, achane nayo, na Mungu awasamehe, na Mungu awarehemu, na Mungu awasaidie. Nitakapokuwa sipo, msiharibu kanisa la Bwana. Mimi nimekataa, sitaliharibu. Atwende.
Hata wakazidi kufanya mabaya kuliko mataifa.
Akawa yani aliwapotosha na wana wa Israeli. Akaona haitoshi yeye na nyumba yake, akawapotosha na wana wa Israeli. Mambo mazuri alikuwa anafanya akawapotosha.
Hata wakazidi kufanya mabaya kuliko mataifa aliyowaharibu Bwana mbele ya wana wa Israeli.
Hey, Mungu wa Israeli. Yaani afadhali hata wapagani. Yaani hivi leo ili kanisa niligeuze kwa danguro kabisa hapa na wachawi na zote mambo yote ya uovu. Yaani mfanye kuliko, yaani afadhali hata mataifa wanaotuzunguka. Yaani Waisraeli, wana wa Yuda, fikiria, watoto wa Ibrahimu, watoto wa Daudi wanaanza kuwa wabaya kuliko hata mataifa yote yanayowazunguka. Haya, twende.
Naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie.
Bwana sio kama Bwana hakuwaonya. Kwani wewe umeshaonywa mara ngapi? Hivi wewe tumeshakuonya mara ngapi? Hivi tangu tulianza miaka 9 iliyopita. Tumekaa kimya kukuonya. Yaani ukigoma tunakuonya, ukigoma tunakuonya, na kesho na dhambi tunaitaja tena, na mambo yako tunayataja tena. Hatutaacha. Twende.
Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru
Alipotuma wajumbe wa kumwonya akakataa. Akasema hutashindana na mimi daima. Akaleta jeshi la Ashuru. Si Asiria sijui kule juu. Akafanyaje?
waliomkamata Manase kwa minyororo,
Asante Yesu. Asante Mungu. Wakakamata wakapiga minyororo.
wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli.
Kuna Biblia Kiswahili cha kisasa. Hebu nani ana Biblia Kiswahili cha kisasa nisomee? Wakamfunga kwa pingu za shaba. Biblia ya neno. Hebu endelea, labda kuna mahali sijapafikia. Twende tu. Malizia.
Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake.
Ngoja kwanza. Kuna mahali kuna Biblia inasema waliweka mpaka na waliweka na ndoana kwenye pua. Nani anayo hiyo Biblia? Ndio maana nikasema neno inasema hivyo. Hebu nisomee mwanangu. Soma, sema binti yangu. Akaleta juu yao majemedari wa jeshi la mfalme, walimchukua Manase kwenda kifungoni, wakaweka ndoano pua. Unaifahamu ndoana ya kuvulia samaki ile? Wakasema wewe sio tu minyororo, walipeka ndoana wakaingiza kwenye pua hapa hapa katikati nchwa, alafu wakawa wanavuta kama wanavuta ng'ombe. Haleluya, asante Yesu. Mjeuri huyu dawa yake ndio hiyo. Haya, tumalizia.
Hata alipokuwa katika taabu,
Wakampeleka Babeli, si ndio? Walimchukua Waashuru wakampeleka Babeli. Sasa kule napo si unajua mfungwa mfalme, wakamtaabisha tena. Hatuambiwi taabu alizopata, lakini kumbuka na mnyororo, anandoana kwenye pua, ana pingu na mnyororo. Mnyororo wanafunga kwenye shingo, alafu nani ndoana wapiga hapa, alafu mikono imepigwa pingu. Mfalme huyo anateseka. Sasa hali yake ni mbaya, mbaya, mbaya mno. Hata alipotambua
akamsihi Bwana Mungu wake,
akasema sasa ngoja nitafakari. Hivi mimi Manase yananipata yote haya kwa sababu gani? Nampenda lakini
akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake.
Biblia inasema hebu rudia tena mstari.
Hata alipokuwa katika taabu, akamsihi Bwana Mungu wake,
Kwanza akamsihi Bwana Mungu wake,
Akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba yake.
Akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba yake. Anambia Mungu wa Hezekia, Mungu wa Hezekia, tulikuwa tunakula bata enzi za baba yangu. Mungu wangu nikumbuke. Wewe namkumbuka ni Mungu wa Hezekia tu, hamna Mungu wa Daudi wala wa Ibrahim. Na wewe unafahamu Mungu wa Ibrahim, tunamtaja Mungu wa Ibrahim. Akasema Mungu wa baba yake Hezekia. Twende.
Akamuomba, naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake.
Oh, wow.
Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Akajua Bwana ndiye Mungu. Alipotubu, alipolia, aliposihi, Mungu akamwambia, na hicho ndio nilikuwa nakisubiri, kama alivyokuwa kusubiri wewe mpaka kufikia leo. Mwanangu, leo ndio siku ya kubadilika. Oh, kabisa nimemwomba Mungu kama hubadiliki leo, na Bwana akupige mnyororo, akupige na ndoana ya pua. Manake ndio itakufunza. Niko serious kabisa, naambia Mungu hili huu ujumbe ninakwenda kuufikisha kama ulivyo, na Mungu akaniambia usipunguze hata senti. Soma. Akafanyaje?
Hata baada ya hayo akaujenga mji wa Daudi ukuta wa nje
Baada ya hayo sasa msikilize anavyofanya baada ya kumuomba na Mungu amemrehemu. Akaujenga ukuta.
upande wa magharibi wa Gihoni bondeni, hata kufikia maingilio ya lango la samaki.
Twende.
Akauzungusha Ofeli, akainua juu sana, akaweka maakida mashujaa katika miji yote ya Yuda yenye maboma.
Akaujenga, akaweka maakida, akaweka walinzi katika miji yote ya maboma katika Yuda.
Akaiondoa miungu migeni
Oh, asante. Oh. Akasema nyie, kuanzia leo twendeni hekaluni pale nilipoweka mizimu yangu na maashera na mabali na masanamu niliyochonga, chukueni yote, ondoeni. Ninajua njia sahihi ya Bwana ndio hii. Sasa nimetambua na ninafanya, ninatenda.
na hiyo sanamu nyumbani mwa Bwana na madhabahu zote alizozijenga katika mlima wa nyumba ya Bwana na Yerusalemu,
Sanamu nyumbani mwa Bwana na masanamu yote aliyojenga
akazitupa nje ya mji.
akazitupa nje. Asante Manase. Manase unatufundisha case study. Twende.
Akaijenga madhabahu ya Bwana.
Akasema, hey, madhabahu ya Bwana iliharibika, nilibomoa nikaamua kuweka maashera na mabali na masanamu. Sasa ninakwenda kuijenga madhabahu ya Bwana. Amua kujenga madhabahu ya Bwana katika maisha yako. Nataka nikwambie kabisa mpendwa, kabisa, kabla sijamaliza, weka madhabahu ya Bwana katika moyo wako.
Amen.
Twende.
Akatoa juu yake dhabihu za sadaka za amani
Akasema haitoshi, nitamtolea na Bwana sadaka.
na za shukrani.
Na za shukurani, za amani na za shukurani. Akasema Bwana umetenda mema, Bwana Yesu. Atwende.
Akawaamuru Yuda wamtumikie Bwana Mungu wa Israeli.
Na wale niliwakosesha nyie watu wa Yuda, mnajua mimi niliwakosesha. Sasa mtu mmoja tu akutumikiwa ni Mungu. Tukamtumikie Mungu tu pekee, wengine hawa ni wahuni tu. Twende.
Lakini watu wakaendelea kutoa dhabihu katika mahali pa juu, ila wakamtolea Bwana Mungu wao tu.
Sawa.
Basi mambo yote ya Manase yaliyosalia na maombi yake kwa Mungu wake na maneno ya waonaji walionena naye kwa jina la Bwana Mungu wa Israeli, tazama, yameandikwa katika mambo ya wafalme wa Israeli. Sala yake pia na jinsi Mungu alivyomtakabali na dhambi yake yote na kosa lake,
Na Mungu alivyomtakabari na makosa yake.
na mahali alipopajenga mahali pa juu na kusimamisha maashera na sanamu za kuchonga kabla ya kujinyenyekeza, tazama, hayo yameandikwa katika tarehe ya Hozai. Basi Manase akalala na babaze, wakamzika nyumbani mwake, na Amoni mwanaye akatawala mahali pake.
Unajua nimeipenda historia kwa sababu gani? Katika wafalme wote, nenda kasome, wafalme wote waliofanyaga vibaya walianzaga vizuri wakamalizia vibaya. Wote. Kama unamfahamu mfalme aliyefanyaga ubaya katika Yuda, alianza kwa uzuri akaishia kwa ubaya. Ni Manase peke yake alianza kwa ubaya akamalizia kwa uzuri. Na ndio maana mchana wa leo ninakusihi mwanangu, ulikotoka umefanya vibaya, lakini basi maliza kwa uzuri. Mbona Mungu yupo? Na Mungu anachosubiri kwako ni kusema tu, Mungu, mimi nimekosa. Mimi hivi mmeona madhambi niliyotaja ya Manase? Mmeona matatizo yake yalivyokuwa? Kilichomponya ni nini? Si mmesikia nyinyi wenyewe? Ni toba tu. Yaani kumwambia tu Mungu, huko nyuma Najua nilikosea sana, nimesha kudisappoint sana, na kuanzia leo ninageuka. Ninaomba Mungu nisamehe. Mungu wa baba yangu nikumbuke Mungu. Mungu nisamehe, nirehemu, niko tayari kunyoka, niko tayari kuanza upya, niko tayari kufanya mambo mapya, niko tayari kufanya kama unavyotaka, kwa sababu huko nyuma najua nilikuwa nakukosea, sasa niko tayari kubadilika, niko tayari kufanya kama unavyotaka. Na Mungu alivyosikia tu ule toba yake, immediately Mungu akasema ninagairi. Ndio Mungu wa rehema. Leo nakutangazia rehema za Mungu wako. Nakutangazia rehema za Mungu wako. Mungu yuko tayari kuanza nawe upya. Mungu yuko tayari kukufanyia mambo mazuri. Yuko tayari future yako umalize mwendo hapa duniani kwa uzuri. Yuko tayari ulale kaburini kama Manase katika hali ya uzuri. Yuko tayari kukufanya utawale miaka 55 wakati wengine walitawala miaka 40. Hata wazuri sana walitawala miaka 40. Sasa leo wewe miaka 55, Manase wewe ni nani? Ni kwa sababu ulianza kwa ubaya ukamalizia kwa uzuri. Kwa sababu ya uzuri Mungu akamwongezea, akamwambia nakupa na bonus, utatawala miaka mingi. May God give you bonus in your life. Mungu akupe bonus. Mungu akupe kumaliza vizuri. Mungu akupe kumaliza mwendo vizuri. Mungu akupe kuanza vibaya sawa, lakini umalize vizuri. Mungu akurehemu, Mungu akusaidie kutafakari. Mungu atayari kukutambua tu. Wewe tambua, Biblia inasema Manase akatambua kwamba Mungu ndiye Bwana. Hilo tu. Tambua tu kwamba Mungu ndiye Bwana. Mungu amesema na wewe mara nyingi kwa mashahidi ya watu wengi, kwa watu wengi wamekuonya, wamekuelekeza, lakini umeshupaza shingo yako. Leo ni siku yako ya kutengeneza maisha yako. Kama bado hujaokoka, ni wakati wa kuokoka. Kama ulishaokoka na kuburunda, ni wakati tu wa kufanya, wa kusema Mungu. Kama mambo yako yamekuwa hayaendi vibaya, yanaenda vibaya, kama biashara yako imekuwa ikisuasua, haiendi vizuri, kama masomo yako yamekuwa yakipiga chenga, hayaendi vizuri, tafakari useme wapi ninakosea. Na sasa hivi niko tayari kwenda vizuri. Kama familia yako imesambaratika, kama ndoa yako imeharibika, kama mambo yako yoyote ambayo unayapitia sasa hivi na huko nyuma hayaeleweki eleweki, ni wakati wa kutafakari, lakini ni wakati wa kusahau yaliyopita, yawe mazuri au mabaya, yasahau, lakini na kuanza upya na kusema ninamfuata Kristo na Kristo tu atasimama katika maisha yangu. Nataka kujue sana ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo ni